Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YK Media Production. Nikaribishe sana uweze kuwa nami pamoja mwanzo hadi mwisho siku hii ya leo. Okay, leo niko na somo moja ambalo nitakuja kukuelezea ili uweze kujifunza zaidi. Okay? Na somo hili la leo nimeona nizungumzie kuhusiana na hivi vitu viwili hapa ambavyo watu wengi wamekuwa wakitamani sana kujua ama kujifunza juu ya hivi vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa Suno na kuna kitu kinaitwa DAWs. Kwanza nianze kufafanua kati ya Suno kama unavyoona katika picha yangu hapa. Suno maana yake ni AI music. Au hapa nimekuwekea AI music in seconds. Nitakuja kuelezea vizuri tuweze kuelewana. Lakini DAWs ni zile kama FL Studio, Apple FL Studio, Cubase, Studio One na nyinginezo kama Ableton Live na DAW nyingine, au kwa kirefu cha DAWs naweza kusema ni Digital Audio Workstation. Mfano kama FL Studio, nikisema FL Studio nafikiri maproducer wananielewa, au Cubase au Ableton au hivyo. Kwa hiyo hizi ni DAWs au Digital Workstation ambazo zinatumika kwa ajili ya kutengeneza mziki, au kwa maelezo mafupi ndio nimeweza kuweka hapa Total Control, Endless Possibilities. Manake huku unatumia AI kutengeneza mziki, lakini huku unatumia Digital Audio Workstations au hizi DAWs ambazo watu wengi tumezoea kusema FL Studio, Cubase na nyinginezo ambazo zote zinatumika kwa ajili ya kutengeneza mziki. Okay? Sasa kuna watu wameuliza kwamba ipi ni bora kati ya AI au hizi Digital Audio Workstation. Okay? Sasa kwa haraka haraka au kwa uhalisia hakuna ambayo ni bora zaidi, lakini kinachofuatia ni kwamba tunaangalia malengo au mahitaji yako. Nitaenda kwenye upande wa Suno kwanza kuielezea. Suno kwanza inatumia AI kutengeneza wimbo mzima kwa sekunde chache sana. Ndio maana nikakwambia hapa AI music in second. Yaani hii ni kwa sekunde chache sana. Unachokifanya hapa unaandika maelezo au kwa lugha ya Kiingereza nasema prompt peke yake. Kisha ukishaandika hapo AI itatunga beat, melody pamoja na vocals, afu itakutengenezea wimbo ndani ya sekunde chache sana, utakuwa umeshatengeneza wimbo wako. Lakini kingine pia ni rahisi sana kwa wale ambao wanaanza. Mtu hana studio lakini anahitaji kutengeneza wimbo, kwa hiyo anaweza kutumia Suno akaandika wimbo wake pale, alafu zeni akachagua aina gani ya wimbo anataka, hii Suno itakutengenezea muziki faster. Hasara zake sasa ni kwamba huu muziki ambao atakutengenezea huyu Suno, udhibiti wa huu muziki ni mdogo sana, maanake sio wewe uliyeimba halisi. Hii ni artificial intelligence, ndio AI, artificial intelligence, maanake sio binadamu, ni roboti tu ambazo zinatumika kutengeneza huu muziki. Lakini kitu kingine pia ni vigumu kufanya mixing, mastering ya kitaalamu, huwezi kufanya, maanake yeye atatengeneza hicho hicho atakachotengeneza yeye, ndio hicho hicho ambacho utabidi ukubaliane nacho. Okay? Tunakuja upande wa DAWs. Kwenye upande wa DAWs, kwanza kabisa unatengeneza mziki wewe mwenyewe kuanzia beat hadi mastering. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa ukifahamu. Lakini kitu kingine pia, udhibiti kamili wa sauti, instrument pamoja na effect unaofanya wewe mwenyewe ama producer ndo anaweza kufanya hichi kitu. Lakini kitu kingine pia ni ubora wa kitaalamu kwa studio, kwa sababu hizi ni program ambazo zinatumika na wasanii wote duniani. Yaani hii ndio inatumika kutengenezea muziki hizi program. Hasara zake sasa, na yenyewe pia ina hasara, kwa sababu pia ni kitu chochote kina faida na hasara. Hasara zake ni kwamba lazima ujifunze kuimba, ujifunze kwa muda mpaka uweze kuimba vizuri ndio uje ufanye vizuri. Lakini kingine pia inahitaji uwe na plugins, lakini pia uwe na ujuzi wa kufanya kazi na hizi. Kwa hizo ni hasara ambazo lazima ugharimike, uwe na ujuzi ili uweze kufanya nayo kazi vizuri. Okay? Kwa matumizi ya studio kabisa ama kwa ushauri, kama wewe ndio unaanza, una uwezo wa kuitumia Suno kwa ajili tu ya kupata idea, then utakuja kuitengeneza sasa wewe mwenyewe huku kwenye FL Studio ili uweze kutengeneza kitu ambacho kitakuwa cha kwako binafsi. Okay, basi kwa kusema hayo machache niweze kuhitimisha kwamba kama una comment basi tuta comment chini ya video hii ili tuweze kupokea maoni tofauti tofauti kulingana na watu ambao mnatumia hizi programs. Okay, nikutakia wakati mwema. Hii ni YK Media Production. Masomo mengine yatakujia tu hapa hapa. Hakikisha unakuwa pamoja nami siku zote. Nikukaribishe sana, lakini pia kama unahitaji vifaa vya studio unaweza kunicheki. Kama unahitaji pia kuungwa na group la waimbaji au maproducer, basi utanicheki niweze kukupatia linki uweze kuwepo miongoni mwa wanafamilia wangu. Nikutakia wakati mwema kabisa. Goodbye.